E bwana, mambo vipi? Leo tena tumekuletea jengo jingine hili hapa. Jengo ni zuri kama unavyoliona hapa. Hii ni double house, kwa hiyo ni majengo mawili ambayo jengo moja ambalo limeapia mara mbili, kwa maana kwamba kuna jengo la kwanza na kuna jengo la pili. Kwa hiyo kuna unit mbili hapa kama unavyoziona kwenye eneo moja. Hili jengo lina kila unit ina vyumba vitatu na vyote ni self. Vyote ni self. Pia lina jiko na ina sehemu ya chakula. Pia kuna eneo la sitting kwa maana kwamba ya sebule, kwa eneo la kutosha kabisa. Na jengo la pili liko hivyo kama ambavyo nimekupa sifa za jengo la kwanza. Hili jengo moja unaweza ukatumia na tofali za bloko 2500 kwenye jengo moja zinaweza zikatumika. Zinaweza zikatumika tofali 2500 na tofali za kuchoma 6500. Kwa hiyo na upande wa pili inakuwa the same, kwa maana kwamba ya tofali za bloko 2500 na za kuchoma 6500 zikatumika hapa. Kwa hiyo pia ukirudi kwenye upande wa ni hesabu hizo, kwa maana kwamba ya tofali za bloko ni 2500 kila jengo moja na za kuchoma ni 6500. Kwa hiyo kwa jumla ya majengo yote mawili tofali 2500 za bloko inakuwa ni tofali 5000 zinaweza zikatumika kwenye majengo yote mawili. Pia kwa tofali za kuchoma ambazo ni tofali 6500 kwa jengo moja, kwa maana kwamba kwa mara mbili inakuwa ni tofali 13,000. Kwa hiyo wewe ni hakikisha una subscribe kwenye channel hii ya Ramani Huru wa kwanza kupata video hizi tunazoziweka mara kwa mara. Pia kwa bati ni 150 kwa majengo yote mawili, kwa maana kwamba jengo moja unaweza kutumia tofali bati 75. Kwa hiyo inafanya kuwa na bati 150. Pia square meter za hili jengo kama unavyoziona hapo nyuma, tulivyoona kwenye picha ya kwanza, ni square meter ndogo kabisa, ina jumla ya square meter 313.95, kwa maana kwamba 0.95 kwa majengo yote mawili yametumia eneo hilo. Kwa hiyo ukiwa na kiwanja chako chenye square meter 400, kwa maana kwamba ya 20 kwa 20, ili jengo linaweza likakaa vizuri kabisa na likafiti. Pia uzuri wa hili jengo lina sehemu zote mbili za kuingilia, kwa maana kwamba unaweza kuingilia kwa mbele au kule kwa nyuma. Pia hili jengo unaweza kutumia kwa matumizi mbalimbali, unaweza ukapangisha pia hapa. Unaweza ukapangisha kwa hizi unit, kwa maana kwamba mtu anapanga unit moja yote nzima. Kwa hiyo ina favor kwenye mambo mengi sana jengo la aina hii. Pia hili jengo unaweza kutumia tofali nini mbao ni 120 kwa kila upande zinaweza zikatumika 120 kila upande, lakini sio kwamba ni graded kwamba zinaweza lazima zitaisha, lakini lazima zitabaki, lakini ni mbao 120, kwa maana kwamba inakuwa mbao 240 kwenye haya majengo yote mawili, mbao 240 zinaweza zikatumika. Pia cha kufanya ni wewe kusubscribe kwenye channel hii ili uendelee kupata update zaidi. Kwa hiyo fanya hivyo.